Hivi tatizo ni msemo tu au kuna mengine? Ni swali ambalo pia hapa hapa kwenye The Switch tuliliuliza na wewe pia ukaliuliza hilo hilo pia.
Mimi naona sijajua sasa mwana atakuwa na issue gani, ila kwa kitu ambacho alichonifanyia ile majuzi mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa ni msemo au kuna kitu gani kama nyinyi mnavyo ambavyo hamuelewi.
Labda kwa kuiweka rahisi kwa mtu pia ambaye anafuatilia sasa hivi bana, Shafii yuko hapa, lakini pia ameonekana kwenye video clip juzi ile pale akiwa wanazichapa na comedian mwenzake au sio, Steve Mweusi, na imeonekana ni kama wanavutana, na hii story ilianza toka last week na tuliongea hapa hapa kwenye The Switch, ndio ilianza kushika kasi, lakini ilionekana kuna vuguvugu chini kwa chini, na ugomvi wenu pia unashangaza watu kwa sababu inaonekana nyie mnagombania msemo, lakini pia wengine wanajiuliza maswali au kuna mengine, na wengine pia wanahisi labda kuna kiki mnaitengeneza.
Kabisa. Mm.
Ukweli hasa ni kitu gani? Sababu zile ngumi hazijakaa kiki, zile sio kiki zile.
Kwanza naomba nikanushe kwa wanaosema kiki. Mi Steve hajawahi kuwa mwanangu mpaka tuweze kufikiria mpaka kuanza kutengeneza sijui mara kiki na nini na vitu kama hivyo. Ni muda sana umepita na nafikiri hata watu nilikuwa na posti nawaambia. Unajua watu wanafikiri kama kichaa, watu wengi wananiattack. Oh, wewe ndio umemwibia jamaa. Hawajui kinagaubaga. Steve anakuwa na posti ushahidi ule wa miezi 6 aliyofanya.
Ndio.
Hawakumbuki kwamba mimi hiyo miezi 6 ndo siku ambayo nakutana naye na ndo siku ambayo namwambia huo msemo, ilikuwa ni Januari.
Okay.
Namkuta kamaliza kushoot, nimemtania kwa sababu ilikuwa ni project ambayo natakiwa mimi nije nayo.
Location.
Yes, Buza ilikuwa. Nimefika nimemtania, alikuwa amechafuka kule ametoka kushoot. Nimemtania nikamwambia bwana, kuchafuka tu kuoga, kesho Steve kaamka kashoot content kaeka YouTube. Mimi sijui, mimi sio mtu wa YouTube. Kwa hiyo ule ushahidi unakuja kutumika kuniumiza mimi sasa hivi. Kwa hiyo imefikia muda kwamba nataka sasa nianze kutumia msemo wangu. Nimeanza kuutumia, alivyoona kwamba umeshika kasi ndo akaanza kuniattack mimi sasa. Oh, jamaa anatumia msemo, anatumia msemo. Vipi tena amechanganyikiwa au? Sasa watu sijajua yani watu wanafikiria.
Na wewe kwa nini ulichelewa kuanza kuutumia miezi yote hiyo 6 mpaka yeye kaja kaufanya? Unajua msemo unaweza ukawepo, lakini yule ambaye kaufanya umeenda mjini ndo pia anaonekana ni kama msemo wake.
Eh.
Yaani maneno sometimes yanaweza yakawepo, au sio bana, lakini yule ambaye kalishikilia lile neno then akasafiri nalo, watu wana tabia kuona kwamba yeye ndo kama mwanzilishi.
Mm.
Yes.
Kwa nini muda wote ukulitumia?
Unajua hata kuupeleka mjini mimi bado ndo nimeupeleka. Yeye anasema yeye ndo wa kwanza kuzungumza. Unajua yeye baada ya kuona mimi sasa nimeushupalia, yes, yeye ndo akaanza kuja.
Na umeanza kuondoka.
Lakini yani before ya hapo yeye hakusema wala kufanya chochote.
Ulivyomkumbusha kwamba mlikutana Buza location na msemo ulimpa wewe, yeye reaction yake ilikuwa nini? Reaction yake ilikuwa aache wewe uendelee, au yeye aliweka msimamo kwamba anaendelea tu kutumia?
Hataki kuelewa. Mimi kwanza sikuwaza hayo. Naamka asubuhi nakutana na clip yake kashashoot. Hajanipigia simu, hajaniuliza, hajafanya chochote, kama si vipi. Sasa nikaona kwamba nikimkalia kimya, anajua wale wana ile kwamba mabrother, sisi mabrother malijendi, kwa hiyo huyu dogo hawezi kusema chochote.
Yeah.
Sasa nikaona nikikalia kimya itakuwa noma sana. Na nilimwambia nikamwambia ndugu yangu, mbona kama unajisahau sana? Yaani mimi sio mpumbavu niamke tu.
Ulimwambia live au unamwambia kwenye DM au mnaongea kwenye simu?
Nilimpigia simu nikamwambia mbona ndugu yangu kama unajisahau? Inamaanisha leo hii unaniruka mimi, unaanza kunirushia matusi mtandaoni, unashindwa kunipigia simu kuniomba, ni ubunifu umekuishia au ni namna gani? Sababu laiti kama mimi ungeniomba mimi ningekuachia, mimi nina vitu vingi nafanya. Na vingi watu wanaviona, vingi watu wanavipenda.
Kwa hiyo Steve hana ubunifu, umemuishia.
Ubunifu wake ni mdogo na ya nafikiri.
Unahisi hivyo.
Kwani sababu ya kugombania huo msemo ni nini?
Sasa. Mm.
Kwa sababu yani huo msemo unawaletea kitu gani? Like okay, mtu akiutumia kwamba ni wa kwake au sio wa kwake, unawaletea kitu gani hii? Yani kuna deals mnazipata kupitia huo msemo? Yani kitu gani ambacho mnakigombania hasa?
What's so special?
Yes, kwenye huo msemo.
Mimi nilikuwa hiyo nilikuwa nimeshalikanusha, naona yeye ana ile kwamba bwana mimi ndo mwanzilishi. Yaani anataka ule yes kwamba bwana mimi ndo mimi yani.
Founder. Owner.
Yes, inaweza ikawa haituletei chochote, lakini anataka ile kuweka bwana inabidi dogo ukubali mimi niwe juu.
Yaani kwa kifupi anachukua ubunifu wako, heshima yako.
Yes.
Na wewe hilo ndio ukubaliani nalo.
Mimi ndo sitaki kabisa yani.
Lakini sasa hebu ni turudi nyuma kwenye historia yako wakati unaanza kuelezea kwamba hii sio kiki kwa sababu Steve hajawahi kuwa mshikaji wako wala huwezi kufanya naye kiki.
Yes. Yes.
Sasa wewe kama mtu sio mshikaji wako unaendaje kuongea something that ambayo ulikuwa una mpango nao wa kuifanyia labda kitu kikubwa huko
Project.
Yes.
mbele, project yako? Yani how do you just go to a stranger na kumwambia msemo ambao na unajua kabisa huyu mtu ana uwezo na ana platform ya kuweza kuitumia ikaonekana, au wewe yani mpangilio wako wa hizi nini content zenu inakuwaje?
Content.
Mimi pale kwanza sikuwa nimemfuata Steve. Alikuwa ni Steve na Ndalo.
Okay.
Mimi nimepita niko na mwanangu Nanga, kwa sababu Nanga naye huwa anakaa Buza. Kwa hiyo tumetoka tukasema Ndalo yuko kwa Steve. Mimi nikapita pale. Kwa hiyo nilipita pale ni kwa sababu ya Ndalo, sio ya Steve. Kwa Yes, nikamkuta pale ndo ametoka kushoot, niko naongea na Ndaro naye akatoka.
Ukamkuta.
Sasa kwa sababu tuna ile tunaonana na nini, kumsalimia ikawa ni oh ni aje bro kama kawa fresh hivyo. Mimi nikamtania, yani mimi namtania. Ni kitu ambacho tayari nimeshamwambia Nanga kuna kitu natakiwa nianze kutengeneza. Kama misimu mingine ambavyo naitumia si manini manini mamsapagura hivyo vyote. So nimemtania kama ni msemo ambao nikaona ngoja ni ujaribu kwa washikaji labda unaweza kupita, sababu sometimes tuna mtindo wa kuulizana. Oh, na kitu hiki vipi, nikiwasha vipi, hiyo ongezea nyama. Kama ilivyo stand up tukiwa tunaandika. Tukiwa tunaandika unaweza kumuuliza Leonardo au Ndaro.
Mnashirikiana.
Yes, anakuambia hii sasa inabidi uongeze kitu fulani, uongeze ili ukifika pale Yes, sasa mimi nilivyomtania naona alipenda.
unapeana idea. Yeah.
Na kuniambia kwamba hichi kitu nimependa.
Reaction yake ulionaje? Unajua kwa mfano mtu akitokea kuvutiwa na kitu na unaona kabisa labda baadaye anaweza kaja akakitumia, kuna namna unaweza kuona reaction yake.
Alicheka sana, yani alifurahi sana. Ah, mwanangu noma sana. Yani kuna ile nimeona kabisa yani kwamba Yes.
hii kitu inaondoka.
Lakini mbona Ndaro ndo alikuwa mtu wa kwanza pia kwenda mtandaoni kupost ile video clip ambayo alitengeneza Steve nyuma kabisa.
Yes.
Na akaja kucrush kwamba acha uizi kwa sababu hichi kitu mtu ameshatengeneza amekafanya, yani akaweka ushahidi kabisa kukandamiza. Wakati unasema ulienda kwa Ndaro, ulipita pale kwa sababu ya Ndaro ambaye ni mshikaji wako. Manake ni kwamba Ndaro alikuwepo wakati mnazungumza huo msemo.
Yeah.
Manake kama angeweza kuwa shahidi yeye ndio angeweza kuwa shahidi namba moja, lakini yeye ndio kaja kukandamiza wewe kwamba umeiba msemo.
Msisahau kwamba Ndaro na Steve ni partner kwenye biashara yao ya.
Partner like how?
Yaani wanafanya kazi Yes.
wanashirikiana.
Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni mimi lazima ningekuwa upande wa jamaa kwa sababu wale wanafanya kazi kila muda. Kwa hawezi kumkandamiza mwenzake, ni ngumu.
The Switch.